Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo tuende huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku DC kama DC pamoja na Harmonize vile vile mpenzi wake. Juzi kati Harmonize alikuwa mbuga za wanyama, alikuwa Serengeti, yeye pamoja na mpenzi wake Biliana, na watu wakasema kwamba sisi mwamba kama vile yani ka concentrate sana kwenye vitu vya bata bata kuliko kufanya kazi, kwa sababu wanasema kwamba sisi Harmonize tumekufahamu kupitia muziki wako na sio mambo ya mahusiano. Mahusiano yapo, lakini fanya mziki, fanya kazi. Umeona watu wanaanza kusema, wanaanza kuangalia video zako hazitembei. Kuna video yake ile ya mfano Outside ambayo toka video yake na kama mwezi mmoja ina 1.5 million, wakati Diamond katoa juzi ile unachezaje na milioni 2 kama point 4 sasa hivi, umeona. Kwa hiyo tunaomba kwamba sasa wewe jiulize, mwenzako ana siku 6 milioni 2, wewe una mwezi mzima milioni 1.5. Kweli wapi na wapi? Kwa nini usitumie nguvu nyingi kuwekeza kwenye mziki kuliko haya mambo ya mahusiano? Mahusiano yenyewe yapo tu. Mwijaku akaja akaposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha Harmonize akiwa na mpenzi wake Biliana wakiwa kule mbuga za wanyama Serengeti, na kuja kuandika ujumbe mzito sana. Hebu kwanza tuangalie hii video alafu tuone alichokisema Mwijaku kilikuwa ni kipi.
Doing some. Oh my gosh, the baby is so cute. Why do you keep zooming into my face?
So that one, oh, you're taking a selfie.
Yeah, no. Yeah, just
That one there doesn't have any tusks.
You're crazy, you know that.
Don't you dare post that.
Yeah, you know, it's a biological thing. Like
Okay.
Oh.
some elephants don't have tusks. It's because of they have been poached so much. So it has changed.
So some of them genetically.
Wow.
So some of them you find them they don't have horns. Some of them.
Wale wakitoka ndugu kuliwasha kwake.
Sasa kitu kingine nataka niwafundishe kutofautisha kati ya tembo jike na dume. Umeona huyu hapo? Mara nyingi sana tembo dume
Hamna hawezi kuzingua. Anazingua mdudu hana akili. Mdudu hana akili.
Ukamwambia acha
That's me, and that's you. We got no time. No time.
Kabla kuangalia hizo video akaja akisema kwamba kama kijana mwenzi Harmonize, mimi nakushauri kama kijana mwenzio, nakushauri wewe kama kijana mwenzangu. Anasema kwamba Harmonize, natamani sana ufunge naye ndoa huyu mwanamke. Natamani sana ufunge naye ndoa huyu mwanamke Biliana TZ. Uache kuzini mzee wangu, uache kuzini kabisa. Unajua wanadai kwamba kulingana na mafundisho ya dini, unapokaa na mwanamke mnakutana naye kimwili, unakuwa unazini hapo, maanake wewe unafanya uzinzi. Kuna watu wengine wanajitetea kwamba mimi si mwanamke ni mmoja tu, huyu huyu ndo nampenda. Hapana, yani kitu ambacho kijahalalishwa na Mwenyezi Mungu, basi nyinyi mnakuwa mnafanya uzinifu. Sema tu sisi vijana huwa tunajitetea kwamba mimi ni huyu nampenda huyu mmoja na Mungu akisaidia tutaoana. Kwa hiyo ukija ukafa, ikitokea moto akakukuta bado hamjafunga ndoa kama ulivyokuwa unafikiria, maana umekufa katika zinaa, umekufa ukiwa ulikuwa unazini, unajua zile. Kwa hiyo kuna dhambi zingine ambazo tunaishi nazo lakini hatujui kama tunatenda dhambi. Akaendelea kusema kwamba naomba uache kuzini mzee mwenzangu, ndoa ni baraka katika nyumba. Oa mzee baba, funga naye ndoa kabisa, huyu mtoto ana kila sifa ya kuolewa na wewe. Huyo ni Mwijaku akasema, kaka yangu jembe ni jembe, kwa pesa ulizonazo hebu simamia hili zoezi mzee litokee. Kina Kajala waijue kabisa au wabadili uraia wakaishi Somalia huko. Kina Kajala waijue au wajiue kabisa na waijue hii ndoa au wakabadili na uraia kabisa, wakaishi Somalia. Fanya kitu Harmonize, funga naye ndoa, huyu mwanamke ni mzuri sana. Hadi kina Kajala waamue kujiua kabisa, kwa sababu utakuwa umefunga ndoa na mwanamke ambaye ni mzuri. Au kama vipi wakishindwa kujiua basi wabadilishe uraia. Hayo ilikuwa ni maneno ya Mwijaku. Anasema kwamba tunakuomba Harmonize, funga ndoa na mwanamke kwa sababu ni mwanamke mzuri sana. Huyo anaitwa Amos Wankara akasema kwamba wewe endelea tu kumdanganya. Wewe endelea tu kumdanganya, aache kuinvest, ipo siku atakumbuka. Mwenzake Diamond anafanya investment, yeye anakomaa tu na investment ya mapenzi. Anateseka sana, akili za kijinga, hana washauri ambao ni wenye uelewa mkubwa sana. Harmonize anawekeza nguvu sana kubwa kwenye mapenzi badala ya kufanya kazi. Watu ni washauri wa Instagram nakwambia hivyo. Harmonize anatumia nguvu nyingi sana kwenye mahusiano kuliko kwenye kazi. Unasema kwamba kwa hiyo ni vizuri kufanya uzinzi, au ushauri wa Mwijaku sio mbaya jamani.
Huo ushauri wa Mwijaku ni mzuri sana, anataka aache kuzini kwa sababu akifa leo mauti akimkuta atakuwa amekufa katika zinaa, amekufa akifanya uzinzi na mwanamke wake. Wanasema muulize tena, halafu cha ajabu hawa mama amewazalisha wote hawajibiki kama baba mzazi Diamond, akawachia mizigo ya kulea wale wanawake. Yaani yeye juzi tu imetrend kuwa Misa na Tanasha eti huyo sikaandika nini? Wanasema kwamba alafu uzuri wa huyu dem hana gharama sana, yani nguo hana gharama sana ya nguo, maana yeye nguo zake ni za utuputupu tu. Harmonize yeye weka ndani mwanamke hana gharama kwenye swala la kuvaa, tofauti na madada wa kibongobongo wanataka kila kitu utoe pesa mingi. Wanasema Kajala atalia ka aisee, eti atajiua jamani. Kwa hiyo Kajala ameshamuona ni mtu ambaye hawezi kumove on kabisa, sio? Wanasema mzungu Marekani ndo unamshauri Harmonize amuoe. Hebu acheni basi, tafuteni mwanamke mwingine wa kuoa na sio huyo mwanamke, sisi hatumuelewi. Wanasema Mwambino amesema atakufuta kazi. Wanasema Kajala ajiue au ahamie Somalia, ila kwa kweli Mwijaku una akili chafu sana. Wanasema kwamba mahusiano ya kibiashara haya, we wataka ndoa. Wanasema kwamba niko na Biliana, wewe unaongea kuhusu Kajala, unapunguza utamu. Wanasema kwamba wewe unamshauri mwenzio ndoa ina baraka, kuzini ni dhambi. Umesahau kuwa na kubeti pia ni dhambi. Kwa nini usimshauri Diamond asifungue makamali yake, alafu mwenyewe umejiweka kule? Kila kitu ni dhambi. Usijione wewe dhambi yako ni halali, alafu ya Harmonize ya kuzini ukaona ndo haramu. Acha kufanya hivyo. Wanasema kiamia Afghanistani kuliko Somalia itapendeza zaidi Kajala, kwa sababu Harmonize akishaoa lazima atapata muweseko, ataumia sana. Wanasema kwamba yani hao wenye ngozi nyeupe sio watu wa kuoa. Hao wanakuaga na target zao, wanaweza kukutia umaskini muda wowote. Huyu mwanamke huwezi jua anafikiria nini kwa Harmonize sasa hivi. Sema tu Harmonize ndo huwa ajiongezi na watu wake ambao wanamzunguka hawamshauri mazuri. Wanasema wakiishi Somalia huko je? Wanasema kwamba hapa kwa kina Kajala wajiue jamani, ndo nimefurahi sana. Wanasema umesikia wapi kama wanazini kila mtu ana chumba chake wala hawagusani, wanasubiri mpaka wafunge ndoa. Wanasema kwamba wewe acha uchokozi, kwani Somalia kuna you apologize Somali people Mwijaku you muha, that's why mchokozi. Asijaelewa. Wanasema kwamba sasa Kajala kaingiaje hapo mzee? Mna wasiwasi na degree, nina wasiwasi na degree yako kaka. Hiyo degree yako inaonekana ni ya mchongo. Wanasema kwamba wewe mbona kama hivyo unapenda sana wenzako wafunge ndoa? Kila siku ndoa ndoa ndoa, mara Hamisa olewa funga ndoa, mara Diamond funga ndoa, Fred Mjabei funga ndoa, kila mtu analilia funge ndoa. Lakini vizuri pia kushauri, kwa sababu asili wanachokifanya wanafanya uzinifu. Kwa hiyo ukimshauri mtu afunge ndoa ni jambo la heri na jambo zuri sana. Wanasema Kajala, Wema Sepetu, Amber Lulu, Shonandi, Gigimane, Hamisa Mobetto, Wolper Stylish, The Real Paula waolewe pia na wao. Wanasema Mwijaku, nimkumbushe kwanza Biliana kwamba tembo hawataki kabisa flashi, hatutazika wote hao na ndoa hakuna. Wanasema kwamba haupingwi Mwijaku, najua wewe ni mshauri mkuu wa mahusiano, uko vizuri sana kaka, hongera sana, endelea hivyo hivyo kutoa madini kwa watu. Wanasema kwamba hapo kwa Kajala sasa patamu jamani. Haya sasa Mwijaku, tumekuelewa sana, tumepata pointi yako, nini unamaanisha. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, au usisahau kusubscribe kujiakisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.